Asante wewe uliye upendo, asante, asante. Rafiki mzuri wa maombi, kuna mtu hapa unaona dunia imekuacha, unaona dunia imekutupa, unaona dunia haiko upande wako, unaona watu wamenyamaza. Kuna watu ulikuwa ukiwategemea, kuna watu ulikuwa ukiwategemea kwa asilimia zote kwenye maisha yako. Kuna watu ulikuwa ukiwaangalia kama kinga yako, kama msaada wako, kama ndugu zako, kama watu wa kukuvusha, na hao watu wamekunyamazia, hawakuelewi tena, haueleweki kwenye macho yao, haueleweki kwenye mioyo yao, haueleweki. Chochote unachokifanya hakieleweki tena kwao. Sikia neno la Bwana rafiki, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, kwa kuwa umeachwa, umechukiwa, hata hakuna mtu anayepita tena ndani yako, Bwana anaenda kukufanya kuwa fahari ya milele. Bwana anaenda kukufanya kuwa furaha ya vizazi vingi. Bwana anaenda kukufanya kuwa fahari ya milele. Bwana anaenda kukufanya kuwa furaha ya vizazi vingi. Bwana anaenda kukufanya kuwa fahari ya milele. Bwana anaenda kukufanya kuwa fahari ya vizazi vingi. Rafiki, unaenda kuwa furaha ya vizazi vingi. Ondoka kwenye hayo maumivu, ondoka. Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona kulia kwako, Mungu ameona kuachwa kwako, Mungu ameona kuchukiwa kwako, Mungu ameona, Mungu ameona. Hautaitwa aliyeachwa tena, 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 wala jina lako halitaitwa ukiwa tena. Hautatembea kwenye hali ya ukiwa tena, hautakaa kwenye hali ya ukiwa tena, hautakaa kwenye hali ya ukiwa tena, bali utaitwa utele, utaitwa utele, utaitwa utele, utaitwa utele, utaitwa utele, utaitwa utele, wala hautaonewa tena. Bwana atakufurahia, wala hautaonewa tena. Inyanyue nafsi yako, inyanyue roho yako, ikataze roho yako kuendelea kubaki kwenye msiba, ikataze roho yako kuendelea kubaki kwenye kungojea watu, ikataze roho yako, ikataze kwa nguvu zote. Iambie roho yangu, ninakukataza kungojea watu, ninakukataza kusubiria watu, bali mngojee Bwana, yeye aliyesema ya kwamba hautaitwa umeachwa tena, yeye aliyesema ya kwamba hautachukiwa tena, yeye aliyesema ya kwamba ukiwa hautasikika kwako. Ikataze roho yako, ikataze roho yako. Baba, ninaikataza roho yangu, roho yangu ninakukataza, ninakukataza, ninakuondosha, ninakutoa kwenye machozi, ninakutoa kwenye kukata tamaa, ninakutoa kwenye kusubiria. E roho yangu, roho yangu, e roho yangu, roho yangu, ninakuhamisha kwenye huo msiba, ninakutoa kwenye hayo mangojeo, ninakutoa kwenye hizo chuki, ninakutoa kwenye huo ukiwa, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hayo maumivu, ninakutoa kwa jina la Yesu. E roho yangu, roho yangu, ninakuhamisha kwenye hayo machozi yasiyokoma, ninakuhamisha kwenye hayo machozi yasiyokauka. E roho yangu, ninakutoa. Neno linasema ya kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. E roho yangu, ninakutoa kwenye mategemeo ya watu. E roho yangu ninakutoa, ninakutoa kwenye kutegemea watu, ninakutoa kwenye kusubiria watu, ninakutoa kwenye kusubiria misaada, ninakutoa e roho yangu, e roho yangu, e roho yangu, ninakuhamisha, ninakuleta kwenye utele, ninakuhamisha, ninakuleta kwenye furaha ya Bwana, ninakuhamisha, ninakuleta kwenye furaha ya vizazi vingi. E roho yangu, roho yangu, ninakukataza, ninakukataza kuendelea kung'ang'ana na kulia, ninakukataza kuendelea kung'ang'ana na misiba, ninakukataza kuendelea kung'ang'ana na ukiwa. E roho yangu, roho yangu, e roho yangu, roho yangu, e yakana zapaya, roho yangu ninakutoa, toka huko uliko. E roho Yangu ninakung'oa, ng'oka huko uliko.
Roho yangu toka huko, roho yangu ninakung'oa, ng'oka huko uliko, roho yangu ninakutoa, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye mashikilio yao, toka kwenye utegemezi wao, toka roho yangu, toka roho yangu ninakuamrisha, roho yangu ninakuamrisha, roho yangu ninakuamrisha, toka kwenye utegemezi wa kibinadamu, toka kwenye utegemeo wa kibinadamu, toka roho yangu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E roho yangu ninakutoa, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye mashikilio yao, toka kwenye utegemezi wao, toka roho yangu, toka roho yangu ninakuamrisha, roho yangu ninakuamrisha, roho yangu ninakuamrisha, toka kwenye utegemezi wa kibinadamu, toka kwenye utegemeo wa kibinadamu, toka roho yangu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E roho yangu, kila milango iliyofunguliwa ya ubaya, kila milango iliyofunguliwa ya ubaya, kila maneno ya ubaya, kila visanga vya ubaya, kila matendo ya ubaya, ninafunga hayo malango, ninafunga hayo malango, malango ya kuonewa, malango ya kuchukiwa, malango ya kukataliwa, malango ya kukosa msaada.
Roho yangu toka huko, roho yangu toka, kila milango iliyofunguliwa ya ubaya, kila milango iliyofunguliwa ya ubaya, kila maneno ya ubaya, kila visanga vya ubaya, kila matendo ya ubaya, leo ninafunga hiyo milango, malango ya kuonewa, malango ya kuchukiwa, malango ya kukataliwa, malango ya kukosa msaada.
E roho yangu, ninafunga malango mabaya juu yako.
Roho yangu, ninafunga hayo malango kwa jina la Yesu.
E roho yangu, ninafunga mabaya, ninayafunga, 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 ninayafunga mabaya.
Ninafunga mabaya, ninayafunga mabaya, ninayafunga, ninayafunga mabaya.
E roho yangu, roho yangu, ninakufungia mlango wa mabaya.
Roho yangu, roho yangu, ninakufungia mlango wa mabaya.
E roho yangu, ninakufungia mlango wa mabaya.
Roho yangu, ninakufungia na mabaya.
Mabaya yatasikika kwako, mabaya yatapenya kwako, mabaya yatakaa kwako, mabaya yatakuwa mtu wako, mabaya yatakuwa sehemu yako, mabaya yatakuwa fungu lako, mabaya yatakuwa kwako.
Mabaya yatasikika kwako, mabaya yatapenya kwako, mabaya yatakaa kwako, mabaya yatakuwa mtu wako, mabaya yatakuwa sehemu yako, mabaya yatakuwa fungu lako, mabaya yatakuwa kwako.
E roho yangu, ninafunga kila milango ile iliyokusudiwa, kila milango iliyoandaliwa, kila milango ya ubaya iliyoandaliwa 2026.
Roho yangu, ninakufungia kila milango iliyokusudiwa, kila milango iliyoandaliwa, kila milango ya ubaya 2026.
E roho yangu, ninafunga hayo malango, ninafunga hayo malango, ninafunga hayo malango, ninayafunga hayo malango.
Roho yangu, ninafunga hayo malango, ninafunga hayo malango, ninafunga hayo malango, ninayafunga hayo malango.
E roho yangu, roho yangu, e roho yangu, roho yangu, e roho yangu, roho yangu, rakataba rekosha na makapa ekoja na basedede ikana mashedede opada pajadapa ekatantato ikana shedede kora.
Roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu. Shakata rapapayanta rabashanda yeketere shakataya yeketere bariamanto ya mande zeketeria kushakataya ya mande satori bashandere manta yakoba yeketere bashanta reketere bashato ya mande yakori pashanda rabazanta yakori baseketaya yababashata ya mande yebezetaria kuzakataya yakori bashanda ya manta satoria boshata ya basete toka kwenye madhabahu yangu, toka kwenye madhabahu yangu, tegemea wanadamu, toka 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 toka, roho yangu na utoke, ile nguvu ya matengenezo.
E roho yangu, roho yangu ninakukataza, nyanyuka kwenye huo ukiwa. Roho yangu ninakukataza, nyanyuka kwenye hayo machozi, nyanyuka kwenye hilo giza, nyanyuka kwenye hilo giza. E roho yangu toka, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hayo matamko, toka kwenye hayo matamko, toka kwenye kukata tamaa. E roho yangu toka, e roho yangu na utoke, e roho yangu na utoke. Basi ile nguvu ya matengenezo, Baba, tengeneza roho yangu, tengeneza roho zetu leo, tengeneza roho zetu leo, tengeneza roho zetu leo Bwana, na ukazitengeneze, zikakuangalie wewe, zikakutumainie wewe, zikakuishie wewe.
Baba, tengeneza roho yangu, tengeneza roho zetu leo, tengeneza roho zetu leo, tengeneza roho zetu Bwana. Baba, na ukatengeneze Baba, zikakuangalie wewe, zikakutumainie wewe, zikakuishie wewe.
E roho zetu, e roho zetu, eyakabaraba, Roho Mtakatifu uliye roho wa zote, Roho Mtakatifu, pita tengeneza, pita tengeneza, tengeneza roho zetu tena, tengeneza katika imani, tengeneza katika kuamini, tengeneza katika kutumaini.
Roho zetu, roho zetu yako Baba nisaidie, yeketerebashanta, pita tengeneza, tengeneza roho zetu Baba, tengeneza Baba katika imani, tengeneza katika kuamini, tengeneza katika kutumaini.
Ikadabaya, roho yangu ikatengenezwe leo.
Ayakatarabashanda yeketerebariakusakataya yakorabashenderebayanta yakoroboshakataya yakorabashanderebayanta bayeketerebariakusa yakobayandarabayanta seketeriakusakataya yakorabashanta yeketerebariakusa yababashata yeketerebariapazota yakobayeketereba shandarabayanta yakobayeketerebashande remanto basata ikotarabashanda rapapazakataya yakoshanda yamanta yeketerebaria yakoshanta yamanda.
Roho Mtakatifu itengeneze, tengeneza, tengeneza, itengeneze roho yangu, itengeneze roho yangu. Roho Mtakatifu, kila roho iliyojipenyeza kinyume na neno la Bwana, kila roho iliyojipenyeza kinyume na utaratibu wa kiungu, kila roho iliyojipenyeza ikanivuta na kunitumia, ikanivuta na kunitumikisha, ikanivuta na kunikamata, ikanivuta na kunifanya mtumwa. Roho Mtakatifu leo pita na ukanitoe kwenye hizo roho zote, pita na ukanitoe, ukanitoe, ukanitoe katika miunganiko, katika maunganiko. Roho Mtakatifu ukanitoe, ukanitoe, ukanitoe.
Nitoe kwenye miunganiko. Roho Mtakatifu nisaidie, nitoe kwenye miunganiko, miunganiko ya kutegemea watu yakorapapashanta.
Rakata pranamayata opadashedede rekadadadanda oroposhadakapa yakatantosikapa yeshenemokoryadabata orakapa yakabadazata eyokorapa.
Baba nitengeneze rakosotarabako yababashanda yeketerebariapazakataya yakoroboshenderebayanta obazatayabashende yebebeseketia yakorabashanda yakorababa yeketereba shandaraba yabazoto ikataraba yakozata yeketereba oda yamanta arakashenderebayanto yabamato yeketerebaya yakoshanda orata eketereza rakatayamanda rapashondaraba yeketerebasa yakorapashande yekerebasukata yakashanda yamanda
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kwa roho za marafiki wa maombi, ukawatoe, ukawang'oe, ukawatoe, ukawang'oe popote waliposhikiliwa kwayo, popote waliposhikiliwa kwayo. Ekadikapa ikotoshenamapa yekosontototoko ikanandandadekata eshotokopa yakatantosa yekorapapa. Kila roho iliyoshikiliwa, Roho Mtakatifu ikomboe, komboa roho zao leo, komboa roho zao leo. Kila roho iliyokamata, iliyoambatana na uchungu, iliyoambatana na maneno, iliyoambatana na kukataliwa, iliyoambatana na ukiwa, iliyoambatana na uchache, iliyoambatana na udogo, iliyoambatana na ukawaida, Roho Mtakatifu pita ukaziondoshe hizo roho, pita ukazitoe hizo roho, kila roho ye Bwana iliyoachwa na kukatalika, ikadapanda Yasha na makapa yakoraya.
Rikoshanta yakozanta yababasa yekerebasha yakorapasha ikatayamande yakotorapa ikatarapashanda rekashandereba yababaso yeketereba. Ikataya, Shandaramanta, Yekerebasota, Yekeshanta, Rapapashata Yakozokota, Rikorabashanda, Rebasanta, Ikozakapaya, Yakozokotaya, Yekeshendereba, Yababayo, Ikataramanda, Yakoshanta, Yakorababaya, Yekeshende, Rikorabashanta, Yakorababanda, Yekerebesha, Yakozokota, Yapapashande, Yakorokosa, Yekeshende, Odayamanta, Ah, Repapapapa, Yakatakata, Rapapapa, Yeketerebaya, Yakozokota, Yeketeta, Yamandorabanta, Ramandorabanta, Oh, Zadayabase, Yekerebasha, Yakozokota, Yapashandaya, Yekerebaya, Odayamanda, Eh, Reketa, Yeketeba, Yakataya, Yeketeba, Yakataya, Asada, Yereba, Oh, Tayamanta, Repeke, Yakozanda, Reketerebashande, Yakoroboshata,
Roho Mtakatifu, pita komboa roho zao, pita komboa roho zao, pita komboa roho zao, pita komboa roho zao. Wewe uokoae roho za watu, wewe uokoae roho za watu, yakia Rakapanaso, pita na uokoe, pita na uokoe, okoa roho zao. Kila aliyekata tamaa kwenye biashara Bwana, kila aliyekata tamaa kwenye biashara Jehova, pita okoa roho yake, pita okoa roho yake, okoa roho yake huko ilikokata tamaa, kila roho iliyokata tamaa, kila roho iliyojivika msiba, kila roho iliyobeba uyatima, kila roho iliyobeba ujane, kila roho iliyobeba misiba, kila roho iliyobeba kukatalika, kila roho iliyobeba kukataa, yakapa wapasita, roho wa Bwana pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho yakandeboso yeshanabakodiaba ikandandandadaza yeshedebokodia kata basandedoro yekabadoba ikadedendo ikandadodakapa yesedekinkadada yesokodababada ikodoshondokoya ikadendendekuya eyakara eyakidababa eyakura dandandosokoto yesekabayedaba.
Satoria Bashanta, Yekerebashande, Yeketereba, Rakoshata, Yakosata, Ikara, Yekesandoya, Yamantobazede, Yekeshetea, Yakosanta, Repesanta, Yakoraba, Yekerepa, Rakatoya, Yekeseketa, Yakozokota, Yeketa, Oh, Sayamantereba, Yapapashata, Ora, Rakota Yaba, Shanderebayanta, Yakorokosa, Yapashanda, Ibasanta, Rekete Yabashande, Yababasa, Ibasa Yakata, Yakazopaya, Shanderemanto, Andoko, Repashanda, Yakozakata, Yekeshandayamanta, Rapapasota, Ikora Bashanda, Rakozokoya, Yekeshenta, Ikotayama, Yakozopa, Ripapashata, Rapapashata, Obasatayama, Yekeseketa, Akandayanda, Yeketerebasha, Yakandababa, Yekeseketa, Yakozopaya, Shatara, Ikatayama, Yerebe, Yekerepa, Rapashata, Yakozata, Akayamanta, Yakatapaya, Yekeshendereba, Yamantobara, Rapapaya, Shatu, Yekerepa, Rapashanta, Yekerebasa, Yaboshanda, Yebereshata, Yabo, Yakorobosoto, Yakorobo, Yakorabashanda, Yakoroboshata, Yeketerebayama, Sandorabanda, Yekerebashanda, Yakozoto, Ikatayamanda, Satora, Yapapasata, Yekerebashanda, Yakoria Bashereba, Yapakatarabashanda, Yakotarabashanda, Yeketerebasanta, Yakoshanta, roho za umasikini, roho za kimasikini, kila umasikini, roho ya kutoka, roho ya kutoka, ya kutoka umasikini, ya kutoa kwenye umasikini, ya kutoa kwenye umasikini, kwenye kwenye madhabahu ya kimasikini, kwenye hizo mbegu yakorabashanda rapapasataya yekesheterebaya yakorabaya yeketeba satorabashanda yakorobosa yekeshanda yakozopa ayabashendereba yakozokoto shatabayanda yakorokosa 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 yakapaye shandeba yakota yakashande rapapaya odayamashanda yekerebashanda yakorobosa yekerebasanda yakoroboshanda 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 obasandeyamanta yakoroboshanda yekerebasanta yamamantoya yekerebata yakorobosa Yakoshanta, Yekerebashende, Ayakatayama, Yekerebashanda, Yamama,
Bwana, pita kwenye roho zao, pita kwenye roho zao, kila mateso yaliyopo kwenye roho zao pikatayo, kila mateso, kila mateso, kila mateso, pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, kila uongo uliosemwa, kila maneno yaliyosemwa yakaambatana na roho zetu. Rekapiata, ikodoshidodo, ikodinedididdo, yesedekariata, ikokatosa, yokababakababa, Roho wa Bwana, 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 pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, kila roho yenye uchungu, kila roho yenye maumivu, kila roho yenye uchungu, kila roho yenye maumivu, Bwana, ikora, ishananda, oropoda, yeketira, yasondododod, yakando shedebakaba, ikanandandodokoriaba, eyakapadosa, eyakamandosa, eyakandoshekapa, eyakoryakapandosa, eyakondedodokosa, eyakindadedekoria, eyakondabakodoba, eyadidandadosa, eshedeba, eyakabosa. Baba Rosa, Baba Rosa, Baba Rosa, Baba Rosa, roho yangu, roho zetu hazitakuwa kizuizi cha baraka zetu, hazitakuwa kizuizi cha maendeleo yetu. Roho zetu, kila roho Bwana inayogoma kuingia kwenye utajiri, inayogoma kusikiliza sauti ya Bwana, inayogoma kumtumikia Bwana, Roho Mtakatifu, pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, shughulika nazo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Kira waposhondokora ikanantadedekosha yasondotokorianaba eyakara oropodiaba eyakindadada washanakapaba. Ero yangu toka kwenye umaskini, ero zetu toka kwenye umaskini, fikra za kimaskini, akili ya umaskini, roho zetu leo tunakutoa kwenye hilo wimbi la umaskini, kwenye hiyo tabia ya umaskini, kwenye hiyo asili ya umaskini, kwenye hiyo misingi ya umaskini, kwenye hiyo madhabahu ya umaskini, kwenye hizo mbegu, kwenye hizo mbegu za umaskini, oh, mifumo yote ya kimaskini, roho yangu leo unaong'oka, leo unaondoka kwenye mifumo mibaya, kila aina ya mifumo, kila aina ya mifumo, kila aina ya mifumo, roho yangu toka, toka kwenye hiyo mifumo, toka kwenye hiyo mifumo, kila mifumo mibaya. Baba leo pita, pita tuondoshe, pita na ututoe, pita tuondoshe, pita na ututoe. Roho Mtakatifu, pita leo, pita, pita kwenye mifumo, kila mifumo ya kimaskini, kila mifumo ya machozi, kila mifumo ya kuachwa, kila mifumo ya kukataliwa, kila mifumo ya kutelekezwa, kila mifumo ya kukosa misaada, kila mifumo ya kutokupendwa, kila mifumo ya kutokusikilizwa, kila mifumo ya kutokueleweka, kila mifumo. Roho Mtakatifu leo ingilia kati, pita kwenye mifumo, kila mfumo wapandapayadaba. Roho Kila mfumo ya Bwana unaotukatalia kwenda mbele, unaotukatalia kuonekana, unaotukatalia kujulikana, unaotukatalia kuongezeka, unaotukatalia kukubalika, kila aina mfumo leo ikaharibiwe. Roho Mtakatifu haribu kila mifumo iliyokamata roho zetu, kila mifumo iliyokamata roho zetu. Roho Mtakatifu, pita kwenye hiyo mifumo, pita kwenye hiyo mifumo, pita kwenye hiyo mifumo, pita kwenye hiyo mifumo, kila mifumo ya kifamilia, kila mifumo ya kiukoo, kila mifumo ya Bwana tuliojiingiza kwa kujua au kwa kutokujua, kila aina ya mfumo Bwana unaokataza, unaonikatalia kushika pesa, unaonikatalia kwenda mbele daima, unaonikatalia kuongezeka popote, unaonikatalia kupata maongezeko, kila aina ya mfumo unaokataa hatua yangu mbele, unaonikatalia kupiga hatua mbele, unaonikatalia kwenda umbali mrefu, kila aina ya mfumo ya Bwana, kila aina ya mifumo Bwana, leo ikate na roho yangu, leo kata na roho zetu, leo kata na roho zetu, roho zetu leo e Bwana, roho zetu Jehova, kila aina mfumo, mfumo wa giza, mfumo wa mizimu, mfumo wa miungu, mfumo wa wachawi, mfumo wa kifalme, mfumo wa kisultani, mfumo wa viti, mfumo wa kuanga, mfumo wa kuwa giza, falme na mamlaka, kila aina ya mifumo Bwana, kila aina ya mifumo ya kipepo, kila aina ya mifumo ya Farao, kila aina ya mifumo ya Ashuru, kila aina ya mifumo ya Waiti, kila aina ya mifumo Bwana Baba, leo kila mfumo wangu, kila mifumo yetu, kila mfumo wangu, kila mifumo yetu inayong'ang'ana, inayotukatalia, inayotupoteza, inayotuficha, inayoficha maisha yetu, kila aina ya mifumo rapadabashadakapa ikanamandarabadoza ekodoshedebakayapa ikonondododokoraba eshenedebobaraba ikodosokoto, kila aina ya mifumo Baba, leo kila aina ya mifumo Bwana wapachie rekesheketia otandandazakayo epadandondoshedena okototokozoto, kila aina ya mifumo, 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 kila aina ya mifumo. E Bwana, ukaiharibu Jehova, ukaiharibu Jehova Baba, kila mfumo epatiza yeshenidini kilala lazo dokotiana bakotoshenema o patapaya Baba, leo ni siku ya ukombozi, ile siku ya kukombolewa, ile siku ya kutoka, ile siku e Bwana, leo ndio ile siku Baba. Leo kila roho inayoteswa, kila roho inayoteseka, kila roho inayoteswa, kila roho inayoteseka, iliyokamatwa na kiika, oh Baba, iliyokamatwa na mifumo ya mateso, na mifumo ya mapepo, na mifumo ya kuzimu, kila roho iliyokamatwa Baba, leo pita, pita leo, pita, pita leo, pita Bwana wa agano, pita leo, pita Bwana wa agano, pita leo, pita, pita Bwana, pita Jehova, pita Mungu wangu, pita e Bwana, kama pale ulivyopita kwa wana wa Israeli. Baba ulipita, Baba ulipita, ndio dakika hii e Bwana, Baba wa maagano, Mungu wa maagano, pita Bwana, pita kwenye roho zao, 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 kwa nguvu na uwezo, kwa nguvu na mamlaka, pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, pita kwenye hizo roho, kila roho iliyokamatwa na waganga wa kienyeji, kila roho iliyokamatwa na mizimu ya namna yote, kila roho iliyokamatwa, Mungu wa agano, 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 Baba yangu wa agano, ikinga yasandilia, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, agano, Mungu Agano, agano, pita Bwana, wewe uliye Baba wa roho zote. Regina, oshidididikatata, yashididididinda, oroboba, Mungu wa agano, leo Bwana, leo Jehova, Mungu wa agano, oshidididida, wakuria na manderosa, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, agano, otoshwa oshadadadadaya, Mungu wa agano leo, pita kwenye matumbo yao, pita kwenye siku zao, pita kwenye homoni zao, pita kwenye mifupa yao, pita kwenye figo zao, pita kwenye hiyo sukari, pita kwenye hiyo kansa, pita leo Mungu wa agano, kichwa kinachouma, macho yanayouma, pua zinazosumbua, midomo inayosumbua, vifua vinavyosumbua, miguu inayosumbua, Mungu wa agano, pita leo kwa watoto wetu, kwenye afya zao, kwenye makusudi yao, kwenye gharama zao, Mungu wa agano, Mungu wa agano, Regina, Mungu wa agano, wewe Mungu wa agano, pita Bwana, pita Jehova, Mungu wa agano, warabotoshe, Mungu wa agano, pita Bwana, pita baba yangu, pita baba yangu, pita baba yangu, aliyelala kwenye huo mgongo, kwenye hicho kiuno, Mungu wa agano, pita Bwana, kwenye roho ya umaskini, pita Jehova, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako, Mungu wa agano, Mungu wa agano, Mungu wa agano, Mungu wa agano, Baba leo, Baba leo, pita kwenye kila gereza, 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 kila gereza. Mungu wa agano leo, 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 Mungu wa agano, Baba yangu agano, Mungu wa agano, Baba yangu agano, kuna magereza Bwana, kwenye magereza, pita kwenye magereza, pita kwenye magereza, pita kwenye magereza,
Kama kuna agano lililopandwa, kuna ndoa zilizopandwa kwenye maisha yangu, Baba, katika.
Mungu wa agano, Mungu agano, agano, Mungu agano, agano, Mungu agano, agano. Leo Bwana, kila Herode, kila maherode, kila Herode aliyekamata nafsi za watu, anayetaka kuchinja vichwa watu, kila Herode Bwana Ligina, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, pita kwa kila Herode, shughulika naye, shughulika Bwana, kila aliyekusudia kuyakata maisha yetu, kila aliyekusudia kuyaharibu maisha yetu, kila aliyekusudia kufanya ubaya, Mungu wa agano leo kila banana kona kai nina rena dada baba, Mungu wa agano, agano, Mungu wa agano, agano, we Bwana wa agano, wewe Bwana wa agano uliyesema utatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Wewe Bwana wa agano, ni ahadi yako ya kwamba hutotuacha Bwana, hutotupungukia Baba, hutotuacha Jehova. Wewe Bwana uliyesema ya kwamba utatuacha, ya kwamba utatuacha, ndio Mungu tunayekuita, Mungu ushikaye maagano, Mungu utendaye maagano, Mungu kumbukaye agano. Leo Baba, kumbuka agano lako lililofanyika msalabani, kumbuka agano lako lililomwaga damu msalabani. Ni agano la wokovu, ni agano la kufunguliwa, ni agano la kutetewa, ni agano la kuchukuliwa, ni agano la mwanzo mpya. Na ndio maana Bwana liliitwa agano jipya. Baba, ile nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya ikapite kwenye hiyo biashara, ikapite kwenye hiyo kampuni, ikapite kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo shule. Nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya ikapite kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, kwa huyo mtoto, kwenye hiyo roho iliyoharibika, kwenye huo moyo uliovurugika. Nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, pita nguvu ya agano, nguvu ya agano Bwana, pita kwenye ardhi kama damu ya Yesu ulipomwaga.
Damu ya Yesu ilivyomwagika pale kwenye ardhi, tetemeko na lilipita likapasua mpaka pazia la hekalu. Baba, tunairuhusu damu, tunaruhusu nguvu ya agano ikapite kwenye ardhi. Ardhi, sikia neno la Bwana. Kuna mwanaume alimwaga damu, kuna mwanaume alimwaga damu. Damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo kwenye kila ardhi iliyokamata maisha yetu, kwenye kila ardhi iliyozika maisha yetu, kwenye kila ardhi iliyoshirikiana na waovu, iliyokubaliana na waovu ili kutuharibu, ili kutufuta, ili kutuzika, ili kuiachilia mauti. Damu ya Yesu, Mungu wa agano, agano jipya leo, pita kwenye ardhi, pita kwenye ardhi, pita kwenye ardhi, agano jipya, pita kwenye ardhi leo, pita kwenye ardhi leo, pita kwenye ardhi leo. Matamko yao, maneno yao, viapo vyao, maagano yao, makubaliano yao. Oh, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, pita kwenye ardhi, tikisa misingi kama ulivyotikisa misingi ya hekalu, ulitikisa misingi ya patakatifu, basi tikisa misingi, tikisa misingi inayokamata maisha yetu, inayokamata baraka zetu, inayokamata majina yetu, inayokamata maongezeko yetu, inayokamata kuingia na kutoka kwetu. Oh, nguvu ya agano, nguvu ya agano, nguvu ya agano, pita, tikisa misingi, tikisa leo misingi, kila misingi ya waganga, kila misingi ya kichawi, kila misingi ya wabaya, kila misingi ya kifamilia leo inatikiswa. Tikisa Baba, tikisa, tikisa Jehova, tikisa, tikisa Mungu wangu, tikisa, tikisa Baba yangu, tikisa, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, otokoto kalalalalala, Baba tikisa, tikisa misingi, tikisa, tikisa hiyo misingi, bomoa, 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 sambaratisha, teketeza, bomoa, bomoa, kila misingi bomoka, kila misingi bomolewa kwa nguvu ya agano, nguvu ya agano leo, piga hiyo misingi, piga hiyo misingi, piga hayo maagano, nguvu ya agano jipya, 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 kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji, wilaya baada ya wilaya, mtaa baada ya mtaa, kata baada ya kata. Oh, nguvu ya agano jipya, pita kwenye mitaa ya Dar es Salaam, pita kwenye wilaya ya Ubungo, pita kwenye wilaya ya Temeke, pita kwenye wilaya ya Ilala, pita kwenye wilaya ya Kigamboni, pita kwenye wilaya ya Kinondoni. Oh, nguvu ya agano jipya, pita Dar es Salaam yote, mtaa kwa mtaa, soko baada ya soko, nyumba baada ya nyumba, kila misingi mibaya, kila misingi iliyotukamata, kila madhabahu zilizotukamata, kila maagano ya kipepo, maagano ya uzinzi, maagano ya pombe, maagano ya miungu, maagano ya wasoma nyota, wapiga ramli, wapiga visomo, kila maagano yao. Oh Bwana, agano jipya leo, tikisa misingi, haribu misingi, tukomboe, tuokoe, tutoe kwenye hiyo misingi. Oh, agano jipya, nguvu ya agano jipya, pita Bwana, pita na Pwani, pita na Tanga, pita na Moshi, pita Arusha, pita Mungu Babati yote pita, pita Bwana, pita, pita na Shinyanga, pita na Kahama, pita na Geita, pita na Mwanza, pita na Bukoba. Baba leo pita Tabora, pita Simiyu na Mara, pita Bwana leo pita, pita baba yangu leo pita, pita mwamba wangu leo pita, pita na Dodoma, pita Morogoro, pita na Iringa, pita Bwana na Songwe, pita na Njombe na Rukwa, Baba pita na Mtwara na Lindi, pita Bwana na Mbeya, pita Jehova na Katavi, pita na Rukwa yote na Kigoma yote, Baba yangu na kuomba pita, pita Bwana, pita baba yangu, pita Bwana, pita na Zanzibar, pita na Kenya, pita na Uganda, pita na Burundi, pita na Rwanda, pita na Congo, pita na Zambia, pita na Malawi, pita South Africa, pita e Bwana, ona Makaya, pita na China, pita USA, Pita Bwana, pita, pita baba yangu, pita, pita na Japani na Itali yote Bwana, Uturuki na India Baba, leo pita, pita kwa marafiki wa maombi Denmark, pita Bwana, pita leo, pita, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, kila misingi ikaharibika, kila maagano yakaharibiwe, watoto wako wakakombolewe. Agano jipya pita, nguvu ya agano jipya, okoa watu wa Bwana, okoa watoto wa Bwana, okoa nafsi za Bwana, okoa watu wa Bwana. Nguvu ya agano, nguvu ya agano yaokoe maisha yao, okoa kesho zao, okoa nyakati zao, okoa majira yao, okoa maongezeko yao, okoa matumbo yao, okoa na uzazi wao, okoa kuondoka kwao. Yekeni bahari oliakakashekeria lekotoblene mashererilayo ukolia na mashaka na bakaya. Nguvu ya agano, nguvu ya agano, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya. O kenenele washirira, nguvu ya agano jipya, nguvu ya agano jipya. Oshetelaya sai orerera yotoi lererera yosa leketianando shakai, nguvu ya agano jipya odoshetelaya kila roho iliyokamatwa Baba ikakombolewe. Nguvu ya agano jipya, kila aaminie ukamwonyeshe upya kwenye maisha yake. Baba, tunatangaza upya, tunatangaza upya kwenye maisha yao, tunatangaza upya kwenye maisha yao, tunatangaza upya kwenye maisha yao. Kila aliyechakazwa, kila aliyechakaa, Yehova, tunatangaza upya rekodi ya maswali. Wewe utendaye jambo jipya Baba, watendee jambo jipya, watendee jambo jipya Bwana, watetee jambo jipya, tenda jambo jipya Bwana, chipusha jambo jipya, chipusha jambo jipya, chipusha jambo jipya, jambo jipya Bwana, jambo jipya Jehova. We Mungu uliyebeba fidia, ukawafidie Baba, ukawafidie Baba, ukawafidie, ukawafidie Bwana Baba, ukafidie zile nguvu walizozitumia Baba, ule uweza walioutumia, vipawa walivyovitumia, Mungu ukawafidie. Lelikamandasha bradahai o Mungu wafidia Baba, ukapite ukawafidie, fidia kila nguvu walioipoteza, muda walioupoteza, kazi walizopoteza, mitaji iliyopotea, biashara zilizopotea, ndoa zilizopotea, mahusiano yaliyopotea, uwekezaji uliopotea. Baba Mungu wafidia, Baba wafidie. Walikuwa watu wema, hawakujua wema ungewalipa kwa ubaya, lakini Mungu uliyejaa fidia, nenda kafidie kila wema walioutenda, kila mema walioyatenda. Waliwatendea watu mema, lakini wamelipwa mabaya. Walitenda wema Bwana, lakini wema umegeuzwa kuwa ubaya. Mungu wafidia, nenda na ukawalipe Bwana, nenda na ukawalipe Bwana, kalipe matendo mema walioyatenda, kalipe ule wema walioutenda, kalipe nguvu zao. Walijitoa kwenye maisha ya wengine, wakawa sehemu ya maisha yao, lakini angalia Bwana, wameondolewa kwenye hayo maisha pasipo msaada. Tazama, wewe ni Mungu wa fidia. Nilikuona Bwana ukiwafidia wana wa Israeli, waliteswa na Farao, waliteswa na Farao, wakateseka kwa Farao, lakini mwisho ulipofika uliwafidia Bwana. Waliteka mioyo ya Waisraeli, ya Wamisri Bwana, walivyoiteka ile mioyo wakaomba vitu na wakapewa. E Bwana, e Bwana, uliwafidia ile miaka waliokaa, ulifidia ile miaka waliokaa. Mungu wafidia. Tazama watu hawa, Farao amewateka, Farao amewafukuza, hajawapa kitu. Mungu utengenezaye njia jangwani, katengeneze njia ya fidia kwao, kila aliyeteswa na Farao kwa miaka kadha, wengine ni 10, wengine 13, wengine ni maisha yao yote. Basi e Bwana, ukawafidie, ukawafidie Bwana, tengeneza njia ukawafidie, fidia muda wao, fidia muda walioupoteza kwa Farao, fidia muda walioupoteza kwa Farao. Wewe ni Mungu wa fidia, usimwache hata mmoja Bwana akarudi mikono mitupu, akaendelea kukaa mikono mitupu. Basi Bwana ukawafidie, ukawafidie zile nguvu walizozipoteza, ule uweza walioupoteza, zile akili walizozipoteza, ukawafidie. Mungu ulimfidia Yusufu, aliingia kweli Kwenye birika, aliuzwa, alisingiziwa kesi kwa Potifa, lakini Mungu muda wa fidia ulimketisha mahali pa juu. Alikuwa mtu wa pili kutoka Farao, yeye ndo aliyefanya maamuzi, yeye ndo aliyetoa vibali. Wewe Mungu wa fidia, uliyemfidia Yusufu muda aliyopoteza, muda aliyoteswa, muda aliyofungwa, Mungu ukafidie, ukafidie ule muda. Kila Yusufu aliyopo hapa, kila Yusufu aliyopo hapa, kila Yusufu aliyopo hapa aliyepoteza muda wake sehemu yoyote, aliyekaa kwenye kesi muda mrefu, aliyekaa kwenye mashauri muda mrefu, aliyekaa kwenye kungojea muda mrefu, Mungu ukamfidie, mketishe mahali pa juu, mpe mwanzo mpya. Wewe Mungu wa agano jipya, ukampe mwanzo mpya, mwanzo mpya. Mungu ulimfidia hata Daudi alikweli alitumika kwa Sauli, lakini Sauli aligeuka, akageuka akawa mtu wa hila, aligeuza ule wema wa Daudi. Baba alipiga kinubi kwenye chumba chake, alituliza mapepo yake, lakini Sauli aliyasahau yote hayo na bado akaitafuta roho yake kumuua. Mungu, kuna watu tulikaa kwenye maisha yao kwa wema, tuliyatoa maisha yetu kwa ajili yao, lakini tazama walivyogeuka, wameturudi kwa ubaya, wanatusema kwa ubaya, wanatuwazia mabaya, wanatutakia mabaya, wanatufitinisha. Mungu tulipie kama ulivyomlipia Daudi, kama ulivyomlipia Daudi, siku baada ya siku ulimpa watu na wale watu wakampa ufalme. Basi e Bwana, ukatuketishe tena mahali pa juu, ukatuketishe tena mahali pa juu, kila palipotengenezwa fitina, kila palipoanzishwa chuki, kila palipogeuzwa maneno, Mungu ukatufidie. Wewe Mungu wa fidia, ukaitazame haki yetu, ukatazame haki yetu. Wewe ni Mungu wa haki, unapendezwa na haki. Mungu ukatazame haki zetu Baba, ukatufidie, ukatufidie Bwana, popote tulipoipoteza haki yetu, popote pale Bwana haki yetu ilipolika, ilipolika Baba ukatufidie, ukatufidie Bwana. Tazama Lea, mtazame Bwana, akupendwa na mume wake, akuchukuliwa katika hali ya uwanamke Mungu, lakini ulimfidia, ulimpa Rubeni Bwana. Baba, Baba, oh Mungu, ukawape wanawake, kila mwanamke aliyekataliwa, kila mwanamke asiyependwa, kila mwanamke asiyothaminika, kila mwanamke Bwana aliyetendewa ubaya katika maisha yake ya kimahusiano, katika maisha yake ya kindoa, Mungu ukampe Rubeni wake, ukamfute machozi, ukamfidie Bwana, ukafidie Mungu, ukamfidie Bwana Baba, na ukafidie, ukafidie maisha yake aliyoyapoteza, ukafidie usichana wake aliyoupoteza, ukafidie nguvu alizozipoteza. Wewe ni Mungu wa fidia. Mungu ulimfidia Esta, akuitwa siku 30, ndoa yake ilikuwa mashakani, ndoa yake ilikuwa taabuni, lakini tazama Bwana, baada ya muda ulisikia machozi yake, ukamfidia, akapata kile alichokiomba, akapata ile nafasi aliyoipoteza, akarudi kuwa malkia tena. Basi e Bwana, ukawafidie watu waliopoteza ndoa, watu waliopoteza mahusiano, watu waliopoteza mwelekeo katika lango la kimahusiano. Mungu ukawafidie. Mungu uliyemfidia Esta, ukawakumbuke wadada hawa, ukawakumbuke wamama hawa, ukayakumbuke machozi yao, ukayaone maumivu yao, iliyo haki yao ukawape, iliyo haki yao ukawape. We Mungu wafidia, ukawafidie Bwana. Baba, ulimfidia Ana, alilia kumtafuta Samueli, alihangaika na maneno ya Penina. Tazama, kuna wamama wanahangaika na uzazi, wanahangaika na machozi wakitafuta watoto. We Mungu uliyemfidia Sara, ni kweli alikosea, ni kweli Bwana alienda njia isiyo, akatoka kwenye agano, lakini ukamrudisha kwenye agano na ukampa na kicheko, ukampa Ana na mtoto. Basi e Bwana, wewe uliyemfidia Ana kwenye maneno ya Penina, Mungu ukawafidie kila mama anayeteseka na uzazi, kila mama anayeteswa na uzazi, maneno yamekuwa mengi juu yao Baba, mikono vidole vimekuwa vingi juu yao. Mungu ukawafidie, ukawape wana, wakanyonyeshe wana, nyumba zao zikasikike vicheko, nyumba zao zikasikike vilio vya watoto, ukawape watoto tena wale watoto walio bora Baba, kama ulivyompa Ana Samueli, kama ulivyompa Isaka Mungu ulivyompa Isaka, Jehova ulivyompa Sara Isaka, ukawafidie kama ulivyompa Elizabetha Bwana, ulimpa Yohana Baba, ukawafidie kila Elizabetha Jehova aliyekaa madhabahuni akikutumainia wewe pamoja na mume wake Bwana, ukawafidie, ukawafidie Bwana, ukawape Yohana wa maisha yao, ukawape Yohana wa maisha yao, ukawape Yohana wa maisha yao. Mungu fidia uzazi wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wewe wafidia, uliwafidia wale wajane Waliompoteza Dorcas wao, Dorcas alikufa, walirudi kuomba fidia kwako, wakamwomba na mtumishi wako. Tunaona Dorcas akifufuliwa tena, tunaona Dorcas Bwana akirudi tena, maana walikuambia watavaa wapi kanzu mpya. Mungu, kuna watu vitu vimekufa, kuna watu vitu vyao vimekufa. We Mungu wa fidia, rejesha uhai kama ulivyomrejeshea Dorcas uhai, rejesha uhai kwenye biashara zao, rejesha uhai kwenye mambo yao, rejesha uhai kwenye mahusiano yao, rejesha uhai kwenye mawasiliano yao, rejesha uhai kwenye kazi zao, rejesha uhai kwenye urafiki wao, rejesha uhai kwenye mipango yao, projekti walizonazo, rejesha uhai Bwana, rejesha uhai kwenye kila maharibiko yaliyoharibika, ukaparejeshe uhai kwenye kila mkataba wanaoingia, ukarejeshe uhai kila simu walizopigiwa alafu hawarudiwi tena, rejesha uhai kwenye hayo mawasiliano, CV zao Bwana, wale walioambiwa subiri tutakupigia, Mungu rejesha uhai, wakapigiwe simu, wakaitwa kwenye hizo kazi, wakaitwa kwenye hizo biashara, wakaitwa kwenye hizo projekti, wakaitwe Bwana Mungu wa fidia, uliowakalisha muda mrefu nyumbani, ukawajibu, ukawarudishe, ukawape fidia, wakapate kazi wanazozihitaji, wakapate kazi wanazozihitaji, ukawarudishie Bwana kila Dorcas aliyekufa kwenye maisha yao akafufuke kwa ajili ya uchumi wao, akafufuke kwa ajili ya maisha yao. Baba, neno lako ni kweli na hakika, umesema asiyefanya kazi na asile. Basi e Bwana, hatutaki kuwa laana, hatutaki kuwa laana. Sababisha kazi, sababisha kazi Bwana. Tuko tayari kutenda kazi, tuko tayari kufanya biashara, tuko tayari kuyatenda makuu. Basi e Bwana, sababisha kazi ili tuweze kukutolea, ili tuweze kuja na malimbuko, ili tuweze kuja na zaka, ili tuweze kuja na fungu la kumi, ili tuweze kuwa msaada kwa wengine, ili tutunze hatima ya wako, ili tutunze wajane wako. Mungu, sababisha njia, sababisha njia za kazi, njia za kibiashara, sababisha njia za kipato zikawe wazi daima, sababisha njia za kipato zikawe wazi daima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wafidie Bwana, wafidie wagonjwa waliokaa vitandani muda mrefu, wamekaa wakiugua, kama yule mtu aliyekuwa birikani pale, alikaa miaka 38, lakini Yesu ulivyopita siku moja tu ukafidia miaka 38 yote. Basi e Bwana, fidia kila mgonjwa aliyelala kitandani, kila wagonjwa waliokaa muda mrefu vitandani, ukawanyanyue walioparalaizi. Mungu ukawanyanyue, nyanyua viungo vyao tena, rudisha nguvu kwenye viungo vyao. Mungu wa agano jipya, pita ukaanzishe upya kwenye uhai wao, ukaanzishe upya kwenye mifupa yao, ukaanzishe upya kwenye seli zao, ukaanzishe upya kwenye kila kitu cha mwili wao, ogani zao zote ukazianzishie upya tena. Wewe Mungu wa agano jipya, upya na ukatangazwe kwenye maisha yao, upya ukatangazwe kwenye afya zao, upya ukatangazwe kwenye majina yao, upya ukatangazwe kwenye kazi zao. Baba, upya ukatangazwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyopo ICU, Mungu ukamrejeshee upya, ukarejeshe upya. Afya ni sehemu ya wewe. Basi e Bwana, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako wao wamepona. Rejesha uzima Bwana, rejesha uzima Jehova, rejesha uzima Mungu wangu, rejesha uzima Bwana. Wewe Mungu wa agano jipya, rejesha huo uzima kwao, rejesha hiyo pumzi kwao. Wewe Mungu uliye pumzi yetu, kwa pumzi yako ulitupulizia na tukawa viumbe hai. Basi e Bwana, pulizia pumzi yao tena, wapulizie hiyo pumzi mpya pale ICU waliopo, wapulizie hiyo pumzi mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani. Wafidie wakulima wote. Kuna watu wamepanda Bwana, lakini hawaoni dalili za mvua. Kuna watu wamepanda hawaelewi itakuwaje, wanaona wameshapoteza. Lakini Mungu, kwako hakuna kupoteza. Wewe ni Mungu wafidie, wafidie Bwana. Badilisha hali ya hewa, badilisha hali ya hewa Mungu, badilisha mchezo. Wewe ubadilishaye mchezo kwa majira yasiyotarajiwa, badilisha mchezo, wamulikie tena, wamwagilie tena, wape mvua yako Bwana, wape mvua yako Jehova. Pita kwa wafugaji wote kwenye mabanda yao ya kuku, mabanda yao ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, pita ukawauishe tena, ukawauishe Bwana kila walichokipoteza kwenye mifugo, kila walichokipoteza kwenye mifugo Baba, Tena ukawasaidie, ukawape. Kuna watu wana madai yao yapo serikalini, kuna watu wana madai yao yapo huko kwenye maofisi ya watu, kuna watu wamekaa na barua za watu, kuna watu hawataki kuwasaidia wengine. Mungu ingilia kati, kawafidie kila ambaye anataka uhamisho, kila ambaye anataka malipo yake, kila ambaye anataka barua yake ipenye. Mungu ukawasaidie. Wewe Bwana utengenezae njia pasipo na njia, watengenezee njia, wakapate huo uhamisho, wakapate hayo malipo, wakapate hiyo kazi, wakapate hizo tenda, wakapate Bwana, watengenezee njia. Kila anayezuia Mungu kazuie mbele yake, kila anayetuzuilia ukawazuilie mbele yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umesema utatufuta machozi na hapatakuwa na machozi tena. Basi e Bwana, kila aliyelia kwenye maisha yake, Mungu mfidie, futa machozi yake, mpe kicheko tena. Kila aliyeumizwa, futa machozi yake, mpe kicheko tena. Katikati yao mpe kuinuka tena, katikati ya kumwacha Mungu muinue kwa upya. Umesema tutakuwa furaha ya vizazi. Mungu muinue, inua, muinue, muinue, futa hayo machozi, mpe kibali kipya, mpe mwonekano mpya, mpe sura mpya, mpe changamko jipya. Mungu mpe tena, mpe tena mtu huyu, mpe tena mtu huyu, mpe tena mtu huyu, futa machozi yake, futa machozi yake, mfute Bwana, mpe kicheko, mpe kucheka, mpe kucheka tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nguvu ya kicheko iambatane na wanawake wa nyumba hii, nguvu ya kicheko iambatane na wanaume wa nyumba hii. Baba, ulimwambia neno moja Paulo, ulimwambia una watu wengi katika mji huu. Mungu, una watu wengi Tanzania, una watu wengi mikoani, una watu wengi kwenye majiji. Mungu, toa watu kwa ajili ya watu wa nyumba hii, toa watu kwa ajili ya biashara zao, toa watu kwa ajili ya madai yao, toa watu kwa ajili ya machozi yao, toa watu kwa ajili ya mahitaji yao, toa watu kwa ajili ya mambo yao, toa watu kwa ajili ya mahitaji yao, toa watu Bwana, toa watu Mungu, toa watu, tunakuomba Mungu wa Agano Jipya, toa watu kwa ajili yetu, toa watu kwenye ibada zetu, toa watu Bwana, toa watu Tanzania uliyebeba watu, toa watu kwa ajili yetu, toa watu kwa ajili ya maisha yetu, toa watu kwa ajili ya biashara zetu, toa watu kwa ajili ya kazi zetu. Tanzania, Tanzania uliyebarikiwa na Bwana, Tanzania uliyebeba mali nyingi, Tanzania uliyebeba vitu vingi, uliyebeba mawe yenye thamani duniani, uliyebeba Tanzanite, wewe Tanzania, wewe Tanzania mwenye uoto wa asili, mwenye mlima Kilimanjaro, wenye milima mizuri, wenye bahari, wewe Tanzania uliyebeba ziwa, uliyebeba mito, uliyebeba chemichemi, wewe Tanzania uliyebeba udongo mzuri, uliyebeba anga zuri, uliyebeba jua zuri, uliyebeba mwezi mzuri, ewe Tanzania, wewe uliyebeba watu wema, uliyebeba wacha Mungu, uliyebeba watu wa agano, uliobeba watu wa majira. Tanzania, toa watu kwa ajili yetu, toa nguvu zako kwa ajili yetu, toa vitu vyako kwa ajili yetu, toa, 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 ukatoe, maana Bwana ametuambia ana watu katika mji huu, ana vitu katika mji huu, ana nguzo katika mji huu, basi zikatoke kwa ajili yetu, zikatoke kwa ajili yetu, zikatoke kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutakaukiwa watu, hatutakaukiwa watu, hatutakaukiwa vitu, hatutakaukiwa watu, hatutakaukiwa vitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, asante kwa kutuhudumia. Roho Mtakatifu, asante. Tunagonga muhuri wa moto Roho, tunagonga muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu maombi haya yote atayefuta amejifuta mwenyewe. Baba, tunazo sadaka kwenye mikono yetu. Mungu wa Agano Jipya, pokea sadaka zetu. Mungu wa Agano Jipya, pokea sadaka zetu, na utapopokea sadaka zetu ukatupe upya, ukatuandike majina mapya, ukatutambulishe kwa upya, ukatuagize kwa upya, ukaseme nasi kwa upya, ukatubarikie kwa upya, ukatuingize kwenye mifumo mipya, mifumo ya kwako Baba. Takabali sadaka zetu, tunachohitaji ni upya. Tumechoka kuwa wakale na ukale tumeuvua. Sisi ni viumbe vipya katika wewe. Basi e Bwana, ule upya na uende pamoja nasi. Takabali sadaka zetu zikawe ni manukato mazuri mbele zako, tukiuisha na sadaka ya damu ya Yesu, vikanene mema, Ikatunendee mema upya kwenye maisha yangu, upya kwenye huduma yetu, upya kwenye madhabahu yetu, upya kwa marafiki zetu, upya kwenye social media zetu, upya kwenye masaa yote ya ibada, upya kwenye tarehe zote za ibada, upya na uende pamoja nasi Bwana, ukatusikie kuomba kwetu Baba, ukasikie kuomba kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wengine wako makazini bado, wengine wanaenda mashuleni, wengine wanakwenda kwenye sehemu mbalimbali, usiwaache, endelea kuwatetea, ukawatambulishe ardhi ya Tanzania, watambulishe watu wao, watambulishe kwenye kila eneo watalokwenda. Mungu, kukawe kuna utofauti wa jana na leo, hata kama tulionana jana, tukionana leo utofauti ukaonekana, ukaonekana utofauti wa jana na leo, ule utofauti wa agano jipya ukaonekanike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, damu yako ya thamani isinyamaze kimya, ikaendelee kutudhamini kwenye kila malango, kila neno, kila hatua, kila maongezeko, ukaendelee kutudhamini. Malaika mlioagizwa kutuhudumia, mkatuhudumu. Muhudumie mama huyu, muhudumie dada huyu, muhudumie kaka huyu, muhudumie kijana huyu, muhudumie mtoto huyu. Malaika, endelea kutuhudumu sawasawa na Kristo apendavyo, sawasawa na Bwana alivyokutuma. Wahudumu watu wa Bwana, usimwache hata mmoja akateleza. Ficha vinywaji vyao, vyakula vyao, njia zao, usafiri wanaotumia, ukawafiche katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen.